Mabingwa wa nchi tumerejea. Ni wakati wetu sasa. It's not over. Kazi iendelee. Yeah, kazi inaendelea kwa sababu tumeweza kupata ushindi ugenini na hiyo ni kawaida ya Simba kupata ushindi ugenini. Yaani sio rahisi. Yaani ukiangalia kwa karibu karibu unaweza kuona ni rahisi. Sasa kama unaona ni rahisi, hebu peleka timu yako ndio utaona ugumu wa CAF Champion. Kwa hiyo Mwijaku amezungumza mengi sana kuhusiana na michuano hii. Mimi ambao nataka kuzungumza na kuongezea ni kwamba mimi nataka kuwaambia wana Msimbazi, wale mashabiki wote wa Simba, siku ya Jumapili ni siku muhimu. Kwa mara ya kwanza timu inarejea kwenye uwanja wa Mkapa. Mechi yetu ya kwanza, mechi kubwa, na tunakwenda kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu tunaamini kila mtu anapokuja kucheza kwenye uwanja wa Mkapa lazima awe na tahadhari, kwa sababu anajua anaenda kucheza na bingwa mara nne mfululizo, lakini ndio bingwa ambaye tutalichukua kombe hili mpaka tuchoke sisi. Yaani tukichoka sasa tunachagua tumpe nani, KMC, Biashara United ama tuwape ndugu zetu Vibwengo. Yaani sisi ndio tunachagua nani tumpe.
Dodoma Jiji. Ni bora tumpe Dodoma Jiji.
Kwa hiyo sisi ndio wenye maamuzi na kombe hili. So tukitoka kwenye kombe sasa tunaingia kwenye mashindano yetu ambao sisi ndio mabingwa na ndio watu ambao mara nyingi tunaliwakilisha taifa. Tumwambie mama tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi iko mahali salama, wala haiwezi kudhalilika kwa mahali popote pale, kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana ya mashabiki kujitokeza kwa wingi. Tunaposema one team one dream, tunamaanisha kwamba sisi ndio wenye nchi, twendeni tukaisupport timu yetu. Tusikae nyumbani, tusiwe watu wa kuangalia mpira kwenye vibanda. Twendeni uwanjani kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu timu yetu. Hii ndio maana ya one team one dream. Lakini ndio maana pia ya nguvu moja. Nguvu moja isitoke kwenye midomo. Nguvu moja ya timu yetu itoke kwenye mioyo yetu. Tuhakikishe tunakwenda. Si ndio timu pekee ambayo tumebahatika kupata mashabiki 15,000. Timu zote hizo, timu nyingine 2,000, 3,000. Hii haijakuja kirahisi rahisi tu. Hii imekuja kutokana pia na ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba haudhihirishwi wala hauhitaji kutumia nguvu kumuaminisha mtu kwamba Simba ni kubwa. Ukubwa wa Simba unajidhihirisha dhahiri kwa matendo, unajidhihirisha dhahiri kwa rekodi ambazo Simba tayari imeshaandika. Sisi tumecheza michuano hii mara nyingi, hujaona kupigwa faini. Kuna timu imecheza nje ndani na imepigwa, yani nje ndani lakini imepigwa faini. Yani wameshindwa kuendelea na faini wamepigwa. Kwa hiyo tuachane na hayo, turudi kwenye slogan yetu, it's not over. Hii haijaisha bado, kazi yetu bado inaendelea. Yaani kama ndo siku ndo kwanza saa 11 watu wanaenda kuswali alfajiri. Yaani bado muda, bado sana, kwa sababu sisi tunataka tuwaaminishe watu na tuihakikishie serikali, ili mradi hata kuna wakati ifike serikali iamue tu bwana, sasa kwenye masuala ya champion inabidi tuwaachie hawa Simba waende wakaliwakilishe taifa, kwa sababu linapokuja swala la bendera, linapokuja swala la nchi, Simba ni zaidi ya Simba ambaye wewe unamfahamu. Simba hanyatiwi wala Simba sio kuku. Kwa hiyo kikubwa, wana Msimbazi, tujitokeze mapema, tuhakikishe kwamba tunakwenda kuisupport timu yetu. Simba kuwabeba wengine ndio tabia yetu.